Ngendembwe za kwetu.
Naweza kujua mawili matatu. Mbona unatumia jembe? Salamu alaykum kwanza.
Ni salama.
Safi za kazi.
Safi kwema.
Kwema. Mimi nimezoea kuona mtu anatumia msumeno lakini unatumia jembe kwenye kujenga vipi?
Hii ndo staili yake.
Utanigonga lakini.
Hata
Mama uso wangu jamani. Inaitwaje hiyo?
Hii inaitwa shoka ya kuchongea.
Shoka ya kuchongea. Tumezoea maboti ya uvuvi yanakuwa madogo madogo, lakini hili ni bonge la dudu, yani kama lile jahazi la Nabii Nuhu. Kwa nini sasa?
Kutokana na miundo mbinu, kwa sababu maboti madogo madogo yale ni maundo ambayo ya kizungu, sisi tuna maundo ya Kiswahili. Kwa hiyo tunakwenda na teknolojia yetu inavyokwenda.
Kwa hiyo hii ni safina eti?
Hii ni design ya safina.
Sasa kwa nini unatengeneza, unavunja, ndo vipi hivyo?
Kuvunja na kutengeneza ni sawa sawa. Hata unapompelekea fundi cherehani katika nguo kitambaa chako lazima akichane alafu ndo ashone. Hawezi kushona tu hivi.
Sasa hiki iko juu inatengenezwa, baharini inaingia muda gani na kuweza kufanya uvuvi?
Inaingia mida maji kujaa na ni jioni.
Jioni.
Na kwa jioni unalala baharini na asubuhi kurudi baharini.
Mimi nataka leo nisikie vile visa ambavyo vinakuwa vinatokea baharini katikati ya maji. Kuna siku ulishawahi kwenda kuvua kwa kutana na maswahibu ya hapa na pale. Eti. Yuko busy.
Hao ndo huyu ndo mvuvi anakwenda baharini. Kwa maana hiyo
Ndo anayejua. Sawa, mimi nataka nizungumze nawe mawili matatu, licha ya kwamba yuko busy, sijui anachokitafuta ni kitu gani, lakini anaondoka jamani. Nataka nizungumze na wewe. Nataka nizungumze na wewe, sawa? Nataka nijue yale magumu ambayo unakutana nayo kwenye kazi zako za uvuvi hasa nyakati za usiku.
Magumu ndio kama kukutana na mawimbi, upepo, ndio magumu ninayokutana nayo.
Kuna siku ulishakutana na wimbi likakutoa hapa mpaka Mafia? Ilikuwaje hiyo siku?
Nimetafuta sehemu sasa mnaingia mnaenda kupumzika kwanza kidogo.
Ilishawahi kutokea siku mkapata, nikwambie kwamba watu wanaendelea na kazi zao, tunaendelea na kazi zetu, lakini pia kazi zinaendelea. Tumekuja katika maeneo yao ya kazi. Ilishawahi kutokea siku wimbi hilo likawapeleka sehemu moja kwenda nyingine na mkopotezana kabisa?
Bado hajanikuta bado.
Haijawahi kukukuta. Na endapo inatokezea sasa mmepeperushwa yani mkapotezana, kipi ambacho mtu anakuwa unatakiwa kufanya?
Kutafuta sehemu kwenye bandari na kuingia kwenda kupumzika kwanza. Afu upepo utakapotulia mtaanza tena safari.
Na ni lazima kila ambaye anaingia kwenye chombo hichi masharti yake ni yapi? Lazima awe anajua kuogelea ama ni vipi?
Ndio maana yake lazima ujue kuogelea.
Mwenzio ni yupi ambaye mnakuwa mnafanya naye kazi? Wapo wengi. Ngoja tusogee tuweze kuzungumza nao. Acha tuendelee kuzungumza nao. Habari?
Safi kwema.
Mzima?
Mimi mzima.
Wanakuita nani?
Wanaitwa Swabrani. Swabrani.
Swabrani. Hebu niambie kazi yako sasa ambayo unakuwa unaifanya ni ipi?
Kazi yangu mimi ni uvuvi.
Uvuvi. Nikikuangalia ni kijana mdogo sana na tumezoea wavuvi wengi wanakuwa ni wazee.
Ndio.
Why umeamua kuingia kwenye hii kazi?
Kazi haichagui umri. Kazi ni kazi tu.
Lakini inatisha.
Inatisha ukiwa hujazoea, lakini ukizoea haitishi.
Na ni kweli bahari haina matawi.
Ndio.
Mnakuwa mnafanya uvuvi wenu kutoka wapi mpaka wapi?
Tunafika mbali, sometimes tunafika hadi Zanzibar.
Ni kweli wavuvi mnakuwa mnaikiana mipaka ya kuvua?
Hapana.
Bali.
Labda mipaka ni serikali yenyewe, sio wavuvi.
Inasemekana wavuvi mnakuwa mnatoa na kafara ili muweze kupata samaki wengi, ni kweli?
Hapana.
Ila hizi rumors mimi nilizoea kuzisikia sikia nikasema hata nikikutana na wavuvi nitawauliza.
Hamna, kwa sababu kazi kama kazi, hata kazi za juu unaweza kukuta watu wanakufa kawaida. Ila saa kifa mtu kwenye kazi ya bahari ndio inavyosemekana juu katolewa kafara, ila sio kweli.
Sio kweli.
Ndio.
Naomba sasa uambie wale ambao wanakutazama kwamba mtu anapofariki ni ahadi yake imefika, sio kweli kama watu wanatolewa kafara.
Mtu anapofariki baharini kama ni kazi nyingine tu, mtu anafariki ni kawaida, ni ajali tu, lakini sio kafara.
Inasemekana wavuvi mna kawaida kukaa dago. Mwambie yule ambaye anatutazama pengine hajui dago ni nini.
Dago ni kama ni kambi tu.
Na asilimia kubwa mnapokuwa mnakaa dago, familia zenu mnakuwa mnaziacha nyumbani, sawa? Katika maeneo haya ambayo uvuvi unakuwa yanafanyika, kunakuwa kuna biashara zile ambazo sio nzuri zinakuwa inaendelea. Ni kweli?
Kama biashara.
Wadada wengi kujiuza miili yao.
Hapana. Baadhi ya sehemu inawezekana ni kweli, baadhi ya nyingi ninavyojua mimi sio kweli.
Hebu nipe tukio ambalo hautakaa ulisahau ambalo ulishakutana nalo katika kazi yako ukisema hivi da, hapana kwa kweli lile tukio.
Sawa. Kama kuna siku tumetoka zetu baharini tukaenda kati kabisa, katikati ya mkondo. Boti likaharibika, linaingiza maji.
We, mko wangapi kwenye chombo?
Watu ni wengi kama 20 na kitu.
Nyakati gani hizo ilikuwa?
Nyakati za jioni kama saa 11.
Ikawaje?
Ikawa sasa wengine tunatoa na milango mitatu. Wengine wanatoa mbele, wengine nyuma.
Boti hii iko wazi kama hivi yote. Unasema ina milango mitatu, mbona nashindwa kuelewa?
Mmoja ni huu, mwingine upo kati, mwingine upo mbele. Kwa hiyo ni mitatu.
Okay. Kwa hiyo wengine waliobakia wanakuwa wanakaa hapa juu.
Wengine wanakaa juu, wengine wapo ndani kabisa.
Ikawaje?
Sasa ndo ikawa wengine wamevua nguo zao kwa kushikilia pale kwenye tobo. Wengine wanatoa maji huku tunarudi zetu nyumbani.
Na mliweza kufanikisha mkarudi salama. Na samaki wakarudi salama, mliamua kuwasamehe kwa siku hiyo.
Kila kitu kilikuwa salama.
Eti Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo hautakaa ukalisahau katika maisha yako. Nikwambie kwamba tunaendelea kuzungumza na wavuvi kutoka maeneo haya na nimemkuta hivi. Unajua kama huu mimi ndio ugonjwa wangu?
Huu eh? Haya dada, ndo huyu samaki huyu anaitwa Anisi bwana.
Ah, kaka, kwa nini?
Fishi huyu anaitwa Anisi.
Kwa nini anaitwa hivyo?
Huyu kwa sababu ana miba nyingi dada yangu. Huwezi kumla kwa Mungu nakwambia.
Ila analika bwana.
Analika miba zake umeziona hizi? Kwa sisi wenyewe wavuvi tunaujua, unaona miba ifanya hivi. Umeziona eh?
Naziona afu namla hata saa 8 za usiku hata kwenye giza huyo.
Basi ndo mzuri, nitakupa ngoja ukangie.
Kweli, naenda kumkanga mwenyewe.
Haya. Na chombo chetu ndo hicho. Na huyu ndo naoza wetu.
Nahodha huyo.
Kapteni, unajua kwenye meli lazima kuna kapteni.
Sasa kapteni au nahodha?
Huyo kapteni na naoza ndo huyo huyo.
Baharia ni yupi hapa?
Mabaharia ndo sisi.
Leo ndo tumewapata sana mabaharia wenyewe. Uko juu mkikaa mnaitana tu wanaume msokuwa na kazi. Baharia, baharia, mabaharia wenyewe ndo hawa. Hebu wape maana ya neno baharia kwanza wale.
Maana baharia yani sisi kama kikundi cha jeshi vile. Kuna kuwa kapteni na kuruti. Kwa sisi sawa sawa ni kama kuruti wadogo wa kapteni.
Baharia huyo.
Mabaharia sisi.
Na unajivunia kuwa baharia?
Baharia. Kapteni zake kusimama mbele kuangalia samaki, sisi ndo kazi yetu kujitosa kwenda kuzuia samaki.
Wacha.
Sisi ndo tunaitwa mabaharia.
Hebu niambie samaki kama huyu shilingi ngapi?
Samaki kama huko huko kwetu 3000 unapata 2000 sababu mgodini huko.
Mimi namtaka bwana.
Lakini juu huko utambua 10,000 udada.
Mimi namtaka bwana.
Unamtaka? Ukimaliza kazi basi utaniona.
Wapi sasa nikutafute?
Mimi niko hapa hapa.
Kweli lakini tusidanganyane baharia.
Mabaharia ndo kwetu mu. Danganyani.
Na mpango na mimi kuwa baharia vipi nitaweza?
Unaweza, mbona wanawake wengi wanavua?
Wacha wewe. Hey, nahodha kakae mbele, abiria tuwe nyuma. Kwa nini hili neno?
Ili neno kwa sababu ni nahodha kukaa nyuma, anaangalia mbele kutizama usalama wa safari yake. Sasa abiria wote wanakuwa wako mbele, nahodha anabakia nyuma. Ina maana kinavyokwenda chombo vyovyote vile vinavyokwenda, nahodha yeye anaangalia,
Uone kama ipo kinyume nyume hiyo.
sio kinyume nyume. Hiyo ndio sahihi, kwa sababu dereva akikaa mbele, abiria wako nyuma, ina maana kinachotokea nyuma hakioni mpaka atizame kwenye sentimira.
Huyu kweli ni mtaalamu. Ukikizungumzia chombo wanakuita nani, kapteni ama nani?
Juma Machano Haji kutoka Kigunda, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini A,
Kwetu kabisa.
jimbo la Nungwi.
Kwetu. Tumekutana. Wallahi kule ni kwetu kabisa.
Kwenu mahala gani?
Mbweni, unapajua Mbweni?
Mbweni ndio hiyo mkoa wa mjini huo.
Mkoa mjini Magharibi huo. Basi huko ndo kwetu.
Basi mimi natoka Kaskazini A.
Tumekutana wa nyumbani. Basi roho yangu burda, hebu niambie kuna vitu ambavyo ulishawahi kukutana navyo katika kazi zako hizi za uvuvi kiasi ya kwamba ukikaa hivi unasema hili tukio sitakaa nilisahau hili.
Yapo mengi.
Kama yapi?
Mmoja mwaka 1975 tulikamatwa kwa nguvu kazi, utawala ule wa rais alopita yule Rais Nyerere, wakati ule ukatoa nguvu kazi. Tukaja tukasombwe hapa, tukapelekwa Ubungo, kwamba ndio tupelekwe Kibugumo, na tubaki wakati huo bado mdogo sana. Kwa bahati mbaya sisi tumetoka kwetu na vielelezo vyetu kabisa, tumekuja Dago na sheria Dago tumetekeleza. Kwa hiyo kwa ule usumbufu tuliopata hapa, tulikwenda zetu, tulikwenda nyumbani kule tulikochukuliwa, tukaenda tukahojiwa, tukatoa vielelezo vyetu, tukarudishwa. Tuparudishwa hapa tukarudi kwetu. Ambayo tukio hilo sitolisahau kwa sababu limetupa udhalilifu. Tumejabaa kwa saa 8 za usiku ni askari na tukapelekwa Mtongani, ambapo kituo banda lile ilikuwa ni msingi, CCM Mtongani msingi.
8 za usiku.
Toka mwaka huo tukapelekwa pale, tukapelekwa Keko, Keko tukatolewa asubuhi, tukapelekwa wapi? Ubungo.
Tukakushanywa Ubungo mpaka saa 12 jioni.
Wavuvi wote.
Wavuvi wote tulikuwa 105.
Wengi sana.
Kwa hiyo tumepelekwa huko. Tokeo hilo la kwanza. Tokeo la pili, mwaka kama 78 nilipata majanga ya kuzama na chombo.
Ehe, hayo ndo nayataka. Ilikuwaje?
Ni bahati mbaya, kwa sababu imenyesha mvua mpaka ikapita. Bahati mbaya ukatokea ubaridi kama wa kimbunga tu, na le dawi likazinguka na kuzama likaenda chini.
Mlitoka kweli? Mfanikiwa kutoka?
Sasa si tumetoka, si tuko juu, tuko wawili tu.
Wangapi mlikuwa? Nyakati gani zilikuwa?
Ilikuwa kama mida ya saa 7 za mchana.
Bahari haina sehemu ya kushika na maji katikati huko mengi sana.
Ndio tumechukua, bahati nzuri zimetoka mbao mbili pale, tukachukua zile mbao tukakamata tukaenda zetu juu.
Mliwezaje kufika juu?
Tulikuwa ndani ya hatua kiasi tuseme kama mita 1000 hivi mpaka 2000 hivi, tulikuwa kipande hicho.
Kwa hiyo mulisamehe kila kitu ili mradi tu kupata uhai wenu.
Hapo utafanyaje na chombo kishaenda chini na kila kitu kishakwenda chini?
Na ni mara kwa mara wavuvi inakuwa inawatokea hii. Na wavuvi mara nyingi hamna bima nyinyi za majanga kama hayo.
Bima hamna, kwa sababu zilikuwa zinafanyika bima, lakini ikaonekana kama wavuvi au vyombo vya baharini vingi tu vinakuwa havina bima kwa sababu ya kuwa wadanganyifu.
Huku juu unajua tunakuwa tunadanganyana kwamba kule baharini kuna milima, kuna mabonde, kule kuna miti. Hivi ni kweli?
Hiyo hakika.
Kwa hiyo kama tunavyoona huku juu kuna njia za gari, kuna njia za ndege, kuna mabonde mabonde, na baharini ndio kupo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo kama Mungu alivyokupa kifano cha kwamba juu kuna milima na mito na baharini kuna milima na mito. Kuna vichuguu vimekuja juu na mwingine chini, mabonde ni kama mito.
Subutu baharini huko.
Baharini
Nasikia baharini kuna majini.
Majini sio baharini tu, hata nchi kavu wamo.
Ushaikutana nayo siku moja usiku?
Huko baharini siwezi kukutana nao kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaficha. Kama ingalikuwa Mwenyezi Mungu amewafichua majini, basi hata sisi tusingeweza kutembea,
Mungu wangu, mbona naogopa?
kwa sababu ni watu wakubwa mno. Jini ana uwezo wa kufika futi 70.
We
Jini huwezi ukamwona, na ukimwona tu jini kwa ule ukubwa wake, basi huwezi kuondoka hapo hapo, umekaa chini na huwezi kuondoka, kwa sababu ni viumbe ambavyo vimeletwa mwanzo na vikubwa.
jamani. Asante bwana, mimi nikushukuru kwa muda wako. Nikwambie kwamba ndivyo ambavyo tunaweza kuikamilisha Ngendembwe kutoka maeneo haya. Tumeweza kuyafahamu mengi kutoka huku, tumeweza kujua visa mkasa ambavyo wavuvi wanakuwa wanakutana navyo. Wanakutana na mambo mengi na mazito. Kiukweli bahari inatisha, sawa? Vuta picha nyakati za usiku, bahari kisa katikati ya bahari, wapo wenyewe wanatutafutia sisi samaki. Alafu akija huku juu niuzie 2000, sina 3500. Ndugu yangu tulia. Wasaa wa Kungwi ni huu hapa.